Balla Moussa Conte asaini Yanga, mashabiki wa Simba wabaki na maswali. Mashabiki wa Simba Sports Club wamebaki midomo wazi baada ya klabu ya Young Africans kumtangaza rasmi Balla Moussa Conte kuwa mchezaji wao mpya, licha ya taarifa za awali kuonyesha kuwa nyota huyo alikuwa karibu kusaini na Simba kwa asilimia 75. Inaripotiwa kuwa kocha mkuu wa Simba, Fadlu Davids, ndiye aliyependekeza jina la Balla Conte kama mchezaji wa kwanza kusajiliwa katika dirisha hili la usajili. Baada ya mapendekezo hayo, Simba ilianza mazungumzo ya awali na mchezaji huyo mahiri. Hata hivyo, mashabiki wengi sasa wanauliza ni nini hasa kilitokea hadi Yanga wakafanikiwa kumsainisha mchezaji huyo kwa muda mfupi tu? Kwa mujibu wa taarifa za ndani ambazo Momede TV imezipata, Conte alikubali kusaini mkataba wa miaka 2 na Simba Sports Club, lakini dau alilolitaja kwa uongozi wa klabu hiyo lilionekana kuwa juu zaidi ya matarajio yao. Hali hiyo ilisababisha Simba kuchelewa kutoa majibu ya mwisho huku wakiendelea kukaa kimya kwa siku kadhaa. Young Africans walitumia nafasi hiyo kwa haraka, wakaingia mezani na mchezaji huyo na kufanikisha usajili wake bila kuchelewa. Sasa ni wazi kuwa Yanga wamemnasa mmoja wa wachezaji waliokuwa kwenye rada za watani wao wa jadi, jambo lililosababisha mjadala mkubwa mitandaoni kuhusu wapi Simba walikosea katika dili hili la Conte. Pine. Hii ni Momede TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kuacha maoni yako sehemu ya comment. Je, Simba walifeli wapi katika harakati za kumsajili Balla Moussa Conte?